Chopeko amesema mara baada ya kutoka hapa atamtafuta mtu ambaye anajua kabisa lazima atamsaidia na watapata msaada. Huyo mtu ni nani? Na ondoka ya Chopeko hapa, ataondoka pamoja na mama yake, even hata huyo rafiki yake, ama ataondoka yeye na rafiki yake halafu baadaye aje kutoa msaada kwa waliobakia ikiwemo Amina? Na ni madhara gani ama matokeo yapi yanaweza kutokea? Karibu kwenye analysis. I'm Timothy, make sure una subscribe, una like, then unafinya alama kengele ili kupata updates zaidi. Now let's go. So katika hii concept binafsi nimeanalyze as yawezekana ni kweli Chopeko akapata upenyo wa kutoka hapo na kuweza kumtafuta mtu ambaye atampatia msaada, na amemwaminisha rafiki yake kwamba akimtafuta huyo mtu lazima atamsaidia. Mimi nikasema ni nani? Anaweza kuwa ni Kelvin, right? Yes, nafikiri hata wewe mwenyewe pia umepata concept kwamba ama uelewa kwamba yawezekana Kelvin ndiye rafiki namba moja ambaye Chopeko akimtafuta tu anajua lazima atamsaidia. Sasa katika hili kuna mambo mengi ndani yake, ikiwemo kama Kelvin akapewa taarifa kwamba Chopeko yuko mahali fulani na anahitaji msaada, yeye pamoja na mama yake na mwingine mmoja au wawili, kwa maana ya Amina, even hata huyu rafiki yake. Lakini huyu rafiki yake Amini, huyu Amina sina hakika sana kama anaweza kusaidiwa na Chopeko kwa sababu wapo na uadui mzito sana, so anaweza asisaidiwe na Chopeko akamuinclude rafiki yake tu pamoja na mama. Na mara baada ya kweli kusaidiwa, ikitokea wakasaidiwa, basi wanaweza kwenda kuripoti katika vyombo vya usalama ili waweze kufanya usaidizi wa watu wengine waliobakia pale ndani, na baadaye Chopeko akaja kuonekana kama ni moja kati ya watu ambao wamestruggle katika kuhakikisha kwamba watu wanakuwa salama, right? Lakini katika hili uwezekano wa Chopeko kutoka hapa ni mgumu sana. Unamkumbuka huyu mwamba aliwafuma Chopeko na rafiki yake wana mipango fulani hivi. Sasa hofu na mashaka ya huyu rafiki yake na Chopeko ndio ikampatia uangalizi mkubwa huyu mwamba kwamba mbona hawa kama kuna kitu na kiplani. So anaweza kwenda kumwambia boss kwamba Chopeko pamoja na rafiki yake ni kama wana deal na wana plani fulani, kwa sababu amemfungulia kamba na sijui ni kwa nini amefanya vile. Hata kama ndio ni urafiki, lakini yawezekana wakaja kutoroka katika hili eneo. Ama katika saidi nyingine yawezekana huyu mwamba asimwambie bosi akakausha, alafu baadaye ikaja kuonekana wametoroka, akasema nilithink kwamba wanaweza akatoroka, lakini sikuwa na majibu hayo kwa sababu nishawahi kuona kuna ABCD. Sawa. Sasa kama atashindwa kutoroka na ikaonekana game yao imefail, maana yake Kelvin pamoja na Selina mahaba yao yatazidi kusonga mbele na kuzingatia kwamba leo wapo ndani wanakula starehe, na kama wakifanikiwa kutoka, maana yake Kelvin anaweza kurudisha, kuna possibility kwamba Kelvin akaja kumpenda Chopeko kwa maana tena another time. Hii ipo kubwa sana, na nikajiuliza swali kwamba kwa nini Selina hajazungumza ukweli kwamba Jude anamfuatilia na anahitaji kuwa naye kimahusiano. Nikasema yawezekana kuna mambo mawili. Moja, Selina alihitaji kuto kumwambia Kelvin ili aweze kulinda mahusiano yao pale alipoanzia na asiweze kuvuruga kile Kelvin ambacho amekipandikiza kwenye moyo wa Selina, right? Even hata kumpatia mawazo mengi kwamba mbona kama ni hivyo basi inaweza katokea ABCD. Lakini pili, nikawaza kwamba Selina kuna karata anayoicheza akiamini kwamba labda siku moja Chopeko akija kuwa mikononi mwa Kelvin, Kelvin anaweza kuhamisha hisia zake na kumpenda yule ambaye anafikiri mwanzo ndiye msaada. Yaani unajua Kelvin anapambania kwamba Chopeko afahamu ukweli wote, si ndio? Na kwenye kumwambia mtu ukweli lazima atakuona wewe ni mzuri, na akikuona wewe ni mzuri, maana yake kama mlikuwa mna mahusiano na ameshadundia pua huko alikotoka, lazima atajenga ukaribu na wewe kwa sababu anajua wewe ndiyo njia yake. Sijui kama unanielewa hapo. Kwa hiyo possibility kubwa ya Kelvin ni kuweza kusaidiana na Selina ipo kwa asilimia kubwa, kwa sababu kila mmoja hapa anapambania upande wake, right? Yes. Na pasipo kusahau nikawaza kwamba kama kweli Chopeko akafanikiwa kuondoka hapa na akamtafuta mtu mwingine na si Kelvin, basi anaweza ama wana uwezo wa kuja kumsaidia mama pamoja na Amina if kama itawezekana, labda kama utaingiwa na roho ya huruma au kama utakwenda kuripoti jambo hili katika vyombo vya usalama, halafu baadaye kikosi kizima kikashikwa na watu wakakombolewa, sawa. Lakini kama hawatafanikiwa kutoka hapa ndani, basi mambo yatakuwa ni mazito na hakutakuwa na mwanya wa aina yoyote wa kuweza kuescape.
Sasa turejee kwenye concept nyingine ambapo tunakuja kumzungumzia Maya pamoja na Nell. In fact kuna kitu nimenukuu, Maya kuna namna, kuna uwezekano mkubwa hapo baadaye yakamtokea mambo puani pale ambapo atakuja kuonekana kwamba yeye ndiye aliyeharibu, na Nell amesema atazidi kuomba msamaha mpaka pale atakaposamehewa. Sasa swali linakuja, ikatokea siku moja Maya akaamua ku move on kabisa, yani hataki kumsikia tena Nelly na wala hataki mazungumzo, na ameamua kufunga ndoa, halafu yakamtokea mapicha picha kama yale ambayo niliweza kuanalyze jana, inakuwaje? Nafikiri mpaka hapo brain imepata concepts na fact kadhaa na unaweza ukaidetermine au kuitafakari next episode, right? Sasa nijaribu kuzungumzia baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kuifunza jamii au kukufunza wewe. Kwa mfano tukizungumzia issue ya Chopeko pamoja na rafiki yake, kuna wakati Chopeko anasema akiondoka ataenda kuyaanza maisha yake vizuri. Maana yake kwa namna ambayo imemfikia, right, angekuwa amemsikiliza Kelvin kwa kipindi kile, haya yote yasingemtokea. Si ni kweli? Kwa hiyo kuna wakati wanasema unaposhauriwa jaribu kujiongeza na kushaurika na wewe. Yaani mzazi asiwe chanzo cha kuyafarakanisha mahusiano yako wewe na mume wako, kwa sababu kuna wakati mmeo anakufahamu vizuri zaidi ya mzazi. Hii inafahamika au nadanganya? Ni kweli. Kwa hiyo kuna wakati maamuzi ya wazazi muda mwingine huwa yanakuwa yana upande ambao wao wanautaka pasipo kuangalia upande wa wahusika, wapenzi au mke na mume wao, upande wao unasema nini. Kwa hiyo kuna muda tusingoje mambo mazito yatukute pasipo kujifunza kabla mambo hayajakaa vibaya au sabana. Yes. Lakini kuna concept ya pili ya kuweza kujifunza zaidi, namna ambavyo Nell anaelezea Maya kwamba ni kwa namna gani anampenda na hahitaji kumpoteza, ni vile ambavyo baadhi ya wanaume huonesha mapenzi ya dhati kwa wanawake, lakini kuna wasaa wanakuwa wamekosea wao, na ndio maana wanawake hao wanakuwa wanawazungusha kila mara. Nafikiri itakuja kuleta picha nzuri kama ikaja kuonekana Nell ame move on, alafu Maya naye ame move on, then kila mmoja akawa na maisha yake, alafu mmoja kati ya hawa kaja kumramba. Inawezekana kuna watu katika jamii ambayo tunaishi nayo wakajifunza zaidi. Sio kama mnanielewa? Yes. Kitu kingine cha mwisho wanasema hivi, kuna baadhi ya vitu ukifichwa usijaribu kuvifunua ili ujue vina maana gani. Selina hajamwambia Kelvin kwamba Jude huwa anamsumbua na akitaka kuwa naye, si ndio? Amefanya kitu kizuri kwa sababu Light angemwambia kwamba yes, Jude anamsumbua, Kelvin angeanza kumfikiria, angeanza kumtafakari Selina katika upande ambao sio mzuri, si ndio? Na ndio maana ameamua kukaa kimya, lakini nikasema kuna uwezekano kuna jambo jingine linasubiriwa. Nimesha analyze hapo mwanzo. Kitu ambacho tunapaswa kujifunza hapa ni kwamba kwenye maisha, jambo ambalo umefichwa usifunue kutaka kulijua. Kuna mengine na madhara yanaweza kukusababishia mambo mengine baadaye. Mpenzi wako, mke wako, mume wako, kuna jambo akikwambia ili liache kwanza, sasa nikakwambia kuna ABC, usifikiri kuna ubaya, kuna muda anakuepushia. Haya, mmeanza mahusiano mapya, unaanza kukumbushia mambo ya zamani. For what? Kwa ajili ya nini? Sio kama nipata hapo. Mimi nafikiri kwa leo concept ni hizo na mafunzo ni hayo. Take it into your mind na yahifadhi ili yaweze kusaidia kwenye maisha yajayo. See you until the next time. Make sure una subscribe, una like na kufinya alama ya kengele ili kupata updates zaidi. I'm Timothy. Ciao.